Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli tupendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kubofya neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tayari kata mchezo ambao tulikuwa tukiitazamia au michezo ambayo tumekuwa tukiitazamia kwa hisia kubwa na mapenzi ya ushabiki kwa nchini kwetu hapa Tanzania, basi ni michezo ambayo Simba amekuwa akiingia dimbani kuzitafuta pointi tatu muhimu. Kikosi cha Simba tayari kimecheza michezo mitatu ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza na mchezo wa pili umeweza kukubali vichapo kutoka kwa wapinzani, lakini mchezo wa tatu wamesema sisi wanyonge tena, basi wameweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa ugenini. Kumbukwe Simba mpaka sasa ameweza kupoteza michezo miwili, ambapo mchezo wa huku mchezo wa pili akicheza dhidi ya Raja Casablanca na kukubali kichapo cha mchezo wa tatu dhidi ya Vipers na kukubali kichapo na kumtembezea kichapo cha goli moja kwa mtungi. Kwa hiyo kikosi cha Simba kupitia daktari mkuu amezungumza na kusema kwamba huenda tukamkosa tena Kibu Denis katika mchezo inayofuata, kwa maana atakuwa nje kwa takriban siku 7 baada ya majeraha ambayo ameyapata katika mchezo dhidi ya Vipers ambao ulikuwa ukipigwa weekend hii siku ya Jumamosi katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda, ambapo Vipers alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu na Simba kuibuka na ushindi wa goli moja kwa mtungi mbele ya mwenyeji huyu. Kibu Denis hatihati kuikosa Vipers kwa Mkapa. Daktari wa Simba Edwin Kaboga amethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Kibu Denis anatarajiwa kuwa nje ya uwanja takriban kwa siku 7 kama sio 8 kutokana na majeraha aliyoyapata katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa dhidi ya Vipers ambao aliweza kutoka nje dakika almost ya 70 akielekea mapumziko baada ya kupata majeraha haya ambayo tulitarajia yatakuwa ni madogo, lakini huenda yakamsababishia kuwa nje ya kikosi kwa takriban siku 7 kusudi aweze kuongeza umakini, utimamu pamoja na uimara kama mchezaji kuelekea michuano hii ya kombe la mabingwa. Simba watakabiliwa na Vipers siku ya Machi 7 hapo Simba atakuwa akimkaribisha tena katika uwanja wake wa nyumbani, ambapo sasa itakuwa inajulikana mbichi na mbivu, kwa maana mchezo wa kwanza Simba aliweza kuibuka na ushindi, mchezo wa pili tutaona nani ataendelea kuwa kidedea. Amezungumza na kusema kwamba wachezaji wengine wako fiti na wanashukuru Mungu kwa maana bado wanaendelea kuonesha utimamu na umaridadi, kwa maana mazoezini wamekuwa wakifanya vizuri, hivyo wanaendelea kukipa kikosi hatima ya kuona kwamba bado wana nafasi nzuri ya kuendelea kushiriki katika michuano hii ya kombe la mabingwa ambayo inaendelea kufanya kazi. Lakini pia kocha mkuu Robert Vieira amezungumza na kusema kwamba anafurahishwa na namna gani wachezaji wameendelea kujitoa, lakini pia namna gani wachezaji wameendelea kufanya mazoezi kwa moyo kuhakikisha wanapata fitness, lakini pia na utimamu na hali ya kuendelea kufanya mazoezi kusudi waweze kuwa fit. Kwa hiyo mpaka sasa taarifa ya Kibu Denis bado haijathibitishwa kwamba huenda akawepo katika mchezo wa marudiano dhidi ya Vipers katika siku ya Jumanne ijayo, au huenda tukamkosa naye katika mchezo huo wa marudiano, kwa maana mpaka sasa bado hatia yake haijajulikana. Mpaka sasa wamezungumza kwamba siku 7 atakuwepo nje ya kikosi bila kufanya mazoezi kusudi kuendelea kutibu majeraha ambayo ameyapata. Ikumbukwe mchezo huo ulikuwa ni wa ugenini ambapo Kibu Denis aliweza kufanya kazi kubwa, sote tunajua energy yake ilikuwa ni kubwa, consistency, lakini pia stamina na hali yake ilikuwa ipo juu sana katika mchezo dhidi ya Vipers, na tuliweza kuona namna gani amewasumbua mabeki wa timu pinzani, lakini pia namna gani alikuwa akitia force pale anapokuwa na mpira katika timu pinzani. Kwa hiyo majeraha yake huenda yakawa ni pigo, kwa maana tayari ni mchezaji ambaye alikuwa ameshaanza kuingia kwenye mfumo na alikuwa ameshaanza kuonyesha namna gani ameweza kuadapt au ameweza kuhimili mikiki ya klabu bingwa barani Afrika ambayo tunajua ukubwa wa hii michuano inakuwaga ni michuano tough sana, lakini mpaka sasa tumeweza kushuhudia bado Simba wameendelea kuonyesha ukomavu wao baada ya kupata ushindi wa ugenini. Tayari wana mchezo mwingine nyumbani na wanaamini watachukua pointi tatu, kwa hiyo watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vyema. Lakini ikumbukwe mpaka sasa katika kundi C ambapo Simba yuko pamoja na Horoya Vipers pamoja na Raja Casablanca, msimamo huko kama ifuatavyo. Hapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Raja Casablanca ambaye mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote katika ligi ya mabingwa upande wa kundi C, lakini pia nafasi ya pili ikishikiliwa na Horoya akiwa na pointi 4 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba ambaye atakuwa ana pointi 3 baada ya kuweza kushinda mchezo dhidi ya Vipers, huku nafasi ya 4 ikishikiliwa na Vipers wenyewe ambao wako na pointi 0 katika upande wa kundi hili, hawajaweza kupata nafasi ya kushinda mchezo wowote katika upande wa kundi C. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Simba kinaendelea tena na mazoezi makali kujiandaa vyema Na michuano hii ya kombe la mabingwa ambayo tayari itaenda kulindima katika tu wiki ijayo siku ya Jumanne, ambapo Machi 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba atakuwa akimkaribisha Vipers tena baada ya kukutana naye St Mary's ambapo aliweza kukubali kumchakaza goli moja. Unadhani Simba atakubali tena kupoteza katika dimba lake la nyumbani au unadhani Simba yupo tayari kuona tiketi yake ya kufuzu kwenda robo fainali inapata hatia hatia? Basi tunaamini Simba watakuja kwa moto mkali na tunaamini Simba watakuja kufanya vyema zaidi katika mchezo wao wa marudiano. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie na kukupa taarifa hapo chini kuna neno subscribe, tunabonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kubofya neno subscribe, basi nikupe taarifa kwamba bofya neno hilo muda huu, lakini pia usiache ku turn on alama notification kusudi uweze kupata taarifa zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho Arena Sport. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye, sina la ziada.